Wachokonozi.
Lakini tuende kwenye pointi kubwa hasa wa mishonari, tuguse pointi kama mbili tatu. Kivipi walilainisha Waafrika? Nzito pointi mbili.
Baada ya kujua udhaifu, kwanza walijua Waafrika sio waoga. Kwa hiyo cha kwanza tunawaofisha Waafrika. Ndio maana kwenye Biblia na Qur'ani zimejaa hofu, siku ya Kiyama, siku ya mwisho, anguko la dhambi na vitu kama hivyo.
Okay. Moto.
Japo sio kwamba waliandikia tu Waafrika, ilikuwa ni mission ya kutawala kundi kubwa la watu. Sasa hivi watawale watu, mara nyingi nawaambia watu lazima uwatikise kihisia, wafanye wasiishi kwenye akili, waishi kwenye upeo wa mwili. Kwa psychologically, hiyo unakuwa unauliza psychological, unapomwambia mtu kwamba Mungu wake yuko mbinguni, unamfanya ajione yeye yuko mbali sana na asili yake.
Ndio psychology.
Unamfanya ajione hana thamani, kama wanavyosali, mimi mwenye dhambi naenda nyuma yako, samani mbele yako.
Ndio. Yaani kwamba mwenye dhambi mimi ni
Au unapomwambia wewe ni mkuu wao, Psychologically unakuwa unamwambia mtu kwamba Mungu aliyemuumba yuko mbinguni, na maana unamtoa ukaribu na asili yake, kwa anaanza kujihisi ana gap, yuko no.
serious. Yuko katikati hapa kuna gap.
Yes. Alafu unavyomwambia kwamba alianguka dhambini, sasa anatakiwa kutubu ili aokolewe, unamfanya huyu mtu ajione kwamba yeye ndiye ana uhitaji zaidi na huyo Mungu kuliko huyo Mungu kuwa na uhitaji na huyo mtu.
Naam. Naam.
Sasa ukiwa na akili tu timamu unajiuliza, kati ya huyo Mungu na mimi mtu, nani ameumba mwenzake kama wanavyosema?
Mimi tuashume nimeumbwa na yeye.
Yeah.
Yeye
Sasa kati ya anayekuumba na unayeumbwa, nani ana shida na mwingine?
aliyeumba anatakiwa ashughulike na yeye.
Yeye ndiye ana shida. Wewe ukinunua shati, wewe ndio una shida, unatakiwa ulifue, unyooshe.
Nina mtoto na miaka miwili pale.
Yes.
Lakini he does care about his life. Yani hashughuliki na maisha yake.
Yes. Yes.
Lakini nawaza muda wote avae nini, ale nini, mimi baba yake.
Yes. Yes.
Nawaza sasa, je, vipi Mungu wa mbinguni?
Yes. Sasa hapo ndio watu wengi wanaojidai wanafuatilia dini walipopigwa na wamishonari, kwa sababu dini waliipokea emotionally na physically. Umenipata? Kwa sababu ukitumia tu akili ya mpuuzi wa kawaida unajiuliza tu ile swali kwamba kama kweli nimeumbwa mimi na anayeniumba, nani anamhitaji mwenzake zaidi? Huyu aliyeumba ndiye ana shida,
Na nini, yaani
sio mimi niliyeumbwa ndio nina shida. Maana mimi sijamuomba.
mimi ningetakiwa niishi free raha zangu.
Sijamuomba.
Sasa
Tunakifuga kuku wakatotolewa, wewe ndio una shida, kuku hawana shida.
tunaona si
Maana walikuwa wataki kuzaa, kutaga na kutotoa.
wewe shughulika nao ni labda
Wewe ndio unatakiwa ushughulike. Sasa ukishamwambia mtu umeanguka dhambini, utaokolewa, maana yake umemtengenezea demand, unamfanya ajione yeye ndiye ana demand. Ndio maana watu wengi ukisema hakuna Mungu, wanaona kama huyu jamaa ni chizi. Wewe na huyo Mungu nani ana shida na mwenzake? Yeye ndiye ana shida. Na kama wewe uliomba ulianguka dhambini, project ya nani imefeli?
yake
Wewe ndio, yeye ndio loser.
kuuliza mkubwa ni
Ni yeye ambaye project yake imefeli, sio wewe.
sio mimi. Mimi nahusika nini?
Yule anayetengeneza kitu afu kinaanguka dhambini, yeye ndiye ana mapungufu, ana haki ya kutengeneza kitu perfect.
Kitu competent.
Sio, umeelewa?
Lakini alisema kuna kitu kinaitwa utashi. Shetani alimpa utashi ule jamaa anaitwa Shetani upande wa pili.
Kwa nini na huyu shetani huo utashi aliopewa, nani alimwangusha shetani dhambini?
Anasema kiburi chake kutaka awe kama yeye aliyemuumba. Alitaka awe kama ali.
Hicho ni kiburi chake.
Alitaka awe kama yeye.
Sasa na huyu ameanguka dhambini kwa sababu gani? Si na yeye ana utashi.
Of course.
Kwa alishindwa kutumia utashi wake.
Of course.
Kwa hiyo ina maana project yako imefail.
Kwa mwenye project hapo ndio anapata.
Maana gari, ukitengeneza gari ikawa na shida fulani, wewe uliyetengeneza ndio una shida, au umefanya purposely, una kusudi lako. Either ni watu wanunue sana hiyo spare ili uendeleze biashara.
Okay. Oh.
Sio, umenipata?
Na.
Kwa hiyo inawezekana labda kama ameanguka dhambini ni purpose yake ametengeneza kwamba ili sasa ili nitambulike, acha nitengeneze ka trend or causes it. Maana hapo tuna study laws, law of cause and effect.
The law of cause and effect.
Kwa huyu jamaa
Sheria ya chanzo na matokeo. Ndio chanzo kakianzisha yeye.
kwa hiyo asisingizie ni shetani.
Ni mwenye
Yeye mwenyewe. Si umenipata vizuri? Yeye mwenyewe, kwa sababu yeye kama yupo, yeye ndiye amemdesign shetani na yeye ndiye amemdesign aliyeanguka dhambini.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndiye ametengeneza chanzo na tokeo, ama ametengeneza na moto. Do you see?
Okay.
Alafu anatengeneza tena anasema mwokozi.
Katikati hapo kuna
Sasa hapa kuna changamoto, maana kuna watu hawamwamini Mwokozi na watu wanamwamini Mwokozi. Wakristo wanasema ni Mwokozi wao, Waislamu Mwokozi wao.
kweli ile game.
Si unaona? Kwa unagundua tu hii ni game, psychological game ilichezwa na wamishonari.
Waliwezaje kuandika material?
Material, kwa sababu unapotengeneza kitu for a long time lazima ujiandae.
Unahisi walitumia miaka mingi.
Ila plani ya muda mrefu.
Wachokonozi.
Watu wanapokustudy wanateki muda mrefu ni
Kwa walistudy namna ya kuwatawala watu duniani.
Yes.
Na ili watawale, kwa nini watumie literature? Kwa nini waweke mambo kwenye maandishi? Kwa nini wasiseme mdomoni?
Literature ina hisia. Ukisema mdomoni hutakumbuka yote. Literature ina hisia. Na ndio maana unaona vitabu vya dini zote vimetengenezwa na vina characters wahusika.
Of course.
Alafu vina scene.
Okay.
Hapo mwanzo hiyo ni scene 1.
Hayo scene ya kwanza.
Alafu zina episode. Sio sasa?
Ndio.
Zina episode.
Namna.
Sijui kutoka, sijui nini, hizo ni episode.
Hizo ni episode.
Lakini kile
Mwanzo Kutoka, Kumbukumbu la Torati.
kwa wale ndugu zetu wa Kristo.
Wakristo.
Lakini kwa ndugu zetu wa Islamu mnajua tena ndio vile.
No one episode.
Na kuna episode. Kuna hadithi, sijui kuna nguzo ngapi, sijui kuna nini. Kuna vitu kadha wa kadha.
Okay.
Ishanipata.
Kwa sasa waliamua waweke mambo kwenye maandishi ili mtu aone kwenye lugha ya mouth.
Yeah. Kwa sababu wanajua kabisa kwamba ili tumtawale mtu lazima tumtengenezee picha atakayoishi nayo.
Oh.
Na kimruhusu mtu atengeneze picha yake mwenyewe hawezi kutawalika, maana anaishi kwenye self imagination.
Kwa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, Adamu na Eva.
Yes, imagination hizo. Si umenipata? Na huu ni mchezo.
Walitu wasingetumia namna nyingine ya uandishi labda.
Wasingeweza kutumia namna nyingine ya uandishi kwa sababu hiyo ndio ilikuwa njia rahisi ya kuweza kufikisha, kuwakamata wapuuzi direct. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo ilikuwa rahisi kufanyika. Umeona? Kwa hiyo ni kitu easy kufanyika.
Naam.
Kuna maana ikawa rahisi kutumia literature. Literature inaweza kumuingia mtu kuliko kitu kingine chochote.
Kwa maandishi yanaweza,
Yaani inakuingia soft. Maana unasoma
kwa sababu mimi ni shuhuda mkubwa, kwa sababu umri wangu ni miaka 30 plus. Tangu nazaliwa nimekutana na Biblia, kwa sababu ni Mkristo nyumbani, wazazi wa Kristo. Nimekutana na Biblia. Kwa hiyo zile stori zote za tangu miaka 30 iliyopita zimezama hapa. Kwa Adamu na Eva namuona ni mweupe, kichwani ana nywele za kizungu, Yesu naye ni mweupe.
Yes.
Mungu naye namuona kama mawinguni kule. It's true. Ndio picha.
Alafu sasa kwenye literature kuna kanuni inatumika inaitwa repetition.
Na
The more you repeat something, the more you become. Kadri unavyorudia rudia kitu ndivyo unavyokuwa.
ndivyo unavyokuwa.
Sasa wametengeneza literature ili kadri unavyorudia ndivyo unavyokuwa. Kama Waislamu ilipotengenezwa swala tano, sio kwa sababu eti waswali sana wawe karibu, ni ili Uislamu waingie kuanzia asubuhi, mchana.
Naam. Wewe karibu na Allah. Kwa hiyo hiyo ni the law of repetition.
The law of repetition. Iwe swala tano, sio kwamba eti wanamwabudu Mungu.
Kwa ni sheria.
No, hii ni the law of repetition. Sio umenifuata? Na wewe unatengenezewa kitabu kama hiki, Biblia na Qur'an, tadhani ipo pole ningekuonyesha. Unatengenezewa swala tano, pia wanatumia the law of repetition. Kadri unavyorudia, kadri unavyorudia ile kitu inakuwa wewe.
Na
Kadri unavyosoma hadithi ile kitu inakuingia.
swala nyingine, inakuwaje akaja mtu aka criticize mambo ya dini, wale watu wanamtishia, wale watu walioamini dini zile, kwa Wakristo na Waislamu, wanamtishia kumuua, wanamtishia atapata magonjwa, wanamtishia siku ya mwisho atakutana huyo Mungu Allah atamwangamiza vibaya sana. Kuna namna wanatisha mtu ukija na mawazo tofauti au ukawa unahoji au masuala ya kidini. Psychologically shida iko wapi? Sio shida au inakuwaje? Kwa picha nzima ya kisaikolojia.
Shida ni kwamba mfumo mzima wa dini umewafanya watu wawe na hofu na umewatisha. Umewatishia magonjwa, mambo duniani kuna dhiki kuu, umewatishia kiama, moto, kuchomwa. Kwa hiyo watu wote setup ya akili zao ziko kwenye vitisho. Ndio maana dini zote Wakristo na Waislamu hawapendani, ila wanasema wanamwabudu Mungu na wanaenda mbingu moja.
Sio kweli wanapendana.
Hawapendani.
Ushahidi unao?
Hawapendani. Hawapendani.
Naam.
Wakristo hawapendi Waislamu na Waislamu hawapendi Wakristo kutokana na falsafa kwenye hivi vitabu viwili tofauti. Ndio maana unasikia wanaita makafiri. Sio, umenipata?
Okay.
Waislamu wanasema ni makafiri, Wakristo wanasema watu wana majini.
Kwa hiyo hata walioleta hizi dini na falsafa zote mbili, lengo watugawanyishe Waafrika.
Yes, ni division, ndio maana inaitwa religion.
Wachokonozi.